Lakini kwanza kabisa ni kwamba wakazi wa maeneo ya Jomvu na Miritini kaunti ya Mombasa wanalalamikia hali duni ya barabara wanayodai imeathiri biashara zao. Wakazi hao wanalalamikia kuwa mkandarasi hamwagi maji na kusababisha vumbi jingi kutifuka hasa wakati matrela yanapita. Francis Mtalaki ameenda Jomvu asubuhi ya leo ili kwenda kupata uhakika wa kile ambacho kinaendelea. Matrela yamepita, Francis Mtalaki, vumbi limetifuka. Wewe mwenyewe umeonaje hiyo hali na wananchi wanasemaje kwa ujumla? Fursa hii ni yako.
Naam, Rashid, ni kweli ni kwamba vumbi limetifuka na wanasema kwamba imekuwa desturi katika sehemu hii. Wapo labda mpiga picha wetu Patrick Kaka anaweza kueleza katika kuonyesha katika barabara hii ambayo inaunganisha maeneo ya kuelekea katika reli ya SGR pamoja na ile barabara nyingine kuu ya kutoka Mombasa kisiwani kuelekea Nairobi. Trela kama hizi zinavyopita, Rashid, ni kwamba vumbi inatoka, biashara ziko kando, pia baadhi ya makazi na pia makazi yaliyoko na miti iliyoko kama vile minazi inaathirika, na wanasema basi kitega uchumi chao kinaathirika pakubwa. Nipo na baadhi ya wakazi hapa, tueleze labda tatizo hili labda limekuwa kwa muda kiasi gani na mnataabika namna gani? Majina mwanzo.
Okay, ni Peter Kariuki ndiyo chairman wa hapa Jomvu Sub County, na hapa niko eneo bunge la Jomvu katika Miritini Ward. Hapa tuna zaidi ya miaka 4 3 sasa tangu achana hiyo barabara vile wameachia hapo. Ni miaka 3 sasa, na tumekuwa tunawasiliana wao tu. Tumekuwa tunawasiliana wao, wanakuja wanatumwagia maji, wanatumwagia maji. Lakini saa hii ni kama miezi 2 wamekataa kabisa kumwaga maji. Sasa tumekuwa hivi, ilikuwa ni kero kubwa sana.
Mnaathirika vipi biashara?
Biashara hapa kama sasa hivi unavyotuona hapa, ingekuwa tuko sawa, hatungekuwa tuko hapa dakika hii. Tunaangamia haswa kama unaona hiyo majani nilikuwa nao venye imekaa. Je, mimi mwili wangu umekaa namna gani? Ikiwa hii majani inaweza kuwa imekaa namna pole, lakini sorry. Ikiwa majani inaweza kuwa imekaa namna hii, mimi mwenyewe katika afya yangu niko namna gani? Hapa juzi tumeita mheshimiwa hapa, mheshimiwa wetu alikuja mpaka hapa, alikaa hapa masaa 6 akisubiri watu wa Kenya na akawapigia simu wakaja mpaka hapa. Walipofika hapa wakamwambia mheshimiwa kuwa serikali kuu haijalipa hizi mayadi ziko hapa, so hawezi kujenga barabara. Basi mbali akawaambia wafanye bidii waweze kutondolea vumbi hapa. Hiyo siku akaja akamwaga maji kama mara mbili mara tatu. Kutoka hapo wamepotea kabisa. Juzi tumekuja tumefanya maandamano hapa sisi hapa. Polisi wamekuja, sijui ni GSU, sijui ni polisi wa kutoka wapi. Vijana wetu wamepigwa hapa wengi, mpaka sasa tunaongea kwa hospitalini, tunaongea hivi, tunaongea sasa tunachanga pesa hapa. Na hiyo kitu kilima watu wengi hapa wakatushika, na sasa dakika hii bado hajafanya chochote. Kufikia leo tena tumeamua tuje tena kwa hii kitu tena, kwa sababu hii nimekuwa kama mchezo tunachezania hapa.
Labda mami, unafanya biashara gani na wewe umeathirika kivipi?
Mimi nafanya biashara ya hoteli. Naweza waambia hata hoteli yangu saa hii watu hawaingii ndani sababu ya vumbi. Chakula nabaki nayo, narudi nayo, hata sijui nifanyeje. Vumbi imejaa kila mahali, nina watoto wa kulisha, sijui nifanyeje, na hapo ndio tegemeo langu. Vumbi imejaa kila mahali, sasa sijui mtatusaidiaje.
Asante. Kuna mtu mmoja, kuna mmoja wa bodaboda hapa, songa hapa karibu, alafu tuongeleshe labda katika sekta ya bodaboda, nyinyi mmeathirika namna gani, biashara yenu kwa namna gani kuhusiana na hali mbovu ya barabara hii?
Naam, mimi ndio Jomvu Sub County Coordinator na tumeathirika kabisa kwa sababu hii barabara vile unavyoiona tumepigania kabisa itengenezwe, lakini sasa imeshindikana mpaka sasa. Saa hii tunaandamana, saa hii watu wameumia, mpaka vijana wetu wengine wako hospitalini sababu ya hii vumbi. Kila gari ikipita ni watu wanahama stage kwa sababu ya barabara. Tunaomba rais, kama ana mamlaka kweli, rais ambao tulimteua afanye jitihada zote anazo, ikifika mwezi ujao huu barabara itengenezwe, na kama itatengenezwa bado tutaandamana mpaka tushikwe, na tutakubali kushikwa ama kuuawa kwa sababu ya watu wanaotumia hii barabara. Sasa hii mashule yamefunguliwa, watoto wanapita hapa kwa mguu, hii ni vumbi, na ikifika wakati wa mvua watoto watateleza na kuanguka na kuangushwa na pikipiki kuteleza, ajali zitakuwa nyingi hapa, na hii barabara ni kitu ambayo haiwezi shinda serikali.
Labda upande wa serikali ni nini hususan mngetaka kutoka upande wa serikali kama wakazi?
Na kama wakazi ni kuomba serikali imalize barabara hii. Ni haki ya wakazi wa Jomvu kwamba barabara hii iwe sawa. Kuna wamama wajawazito Wanaumia katika barabara hii. Kuna mabiashara mingi sana yameumia kwa barabara hii. Kwa hivyo kwetu ni kuomba ya kwamba wakazi wa Jomvu wapewe haki ya barabara hii, barabara ijengwe ili iweze kutumia kama kawaida. Asante.
Na pia mwisho tukisema soka karibia, labda wewe umeathirika kivipi, unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara hapa kwa Jomvu Kona Reli, eneo bunge la Jomvu. Mimi kama mfanyabiashara wa miaka 10 kufikia sasa tumeathirika pa kutosha. Kwa majina mimi kwanza naitwa Paul Kisuvu, acha nianze kutaja jina langu. Kuna bridge iko pale nyuma, mimi ndio nilirequest kutoka kwa China OG ambao ni contractor ambao alichukua nafasi ile, lakini anakiuka. Ni kwa nini? Kwa saa hii amekiuka mikataba ambayo aliweka, ambapo kunyunyiziwa maji ni haki yetu. Afya yangu imezoroteka, mbali na kuwa na jamii ambayo inanitegemea na watoto kama watatu hivi wako secondary, na nashangaa biashara yangu imesimama, kwa maana haiwezi kasonga. Nani atasimama mahali kama pale tukiwa hata afya yake iko hatarini? Watazidi kusonga mbali na kupitia mbali.
Asante. Na ni baadhi ya semi kutoka kwa wakazi wa eneo hili ambao wamekuwa wakifanya maandamano kuanzia mida ya saa 3 hivi wakilalamikia kwamba hali mbovu ya barabara hii, na kama unavyoona kando ya eneo hili kuna magari yanapita, trela zinapita, wanasema kuna vumbi, biashara zao zimeathirika na wanataka serikali kuu kupitia shirika la KeNHA kuweza kuangazia barabara hii, manake ni muhimu. Baadhi ya abiria wanaoelekea katika reli ya SGR wanapitia barabara hii pamoja na endapo unapotoka kisiwani Mombasa ama unaingia kisiwani Mombasa, unaweza pia kutumia barabara hii kuingia na kutoka kisiwani Mombasa. Kwa hivyo ni kilio cha mnyonge akitaka kuweza kushughulikiwa na kushughulikiwa kwa haraka.